Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri al-ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na atufanyie wepesi katika mambo yetu, lakini pia atusamehe madhambi yetu. Lakini pia ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe hapo chini, basi hakikisha unafanya hivyo ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost. Somo la tafsiri al-ahlam, tafsiri za ndoto ni somo kubwa sana na ni somo zuri sana insha Allah, na kuomba fuatilia kipindi hichi mwanzo mwisho ili upate kujua tafsiri za ndoto, tafsiri ziko vipi na mambo mengi yapate kuendelea. Kwa leo nitakutafsiria ndoto kwamba mtu ameota kwamba anapata adhabu kwenye kifo, yaani unakufa kifo cha adhabu. Ukaota ndoto hii, nini maana yake? Kwamba ukiota ndoto kama unakufa, tafsiri yake ni kitu gani? Anasema mwandishi wa kitabu, waqala ba'dhuhum, wakasema baadhi ya wanawachuoni kwamba ru'ya al'azabul maut, ndoto inaonyesha kwamba mtu anakufa kifo cha ghafla. Sawa, dalilu ala tazwij, hii ni dalili kwamba utaoa au utaolewa. Ukiota ndoto kwamba unakufa kifo cha ghafla, hii ni dalili kwamba wewe uliota, kama ni mwanamume utaoa, kama ni mwanamke utaolewa. Ndio maana wakasema wanachuoni, ru'ya al'azabul maut, mtu akiota ndoto kwamba anakufa kifo cha ghafla bila sababu yote, basi dalilu ala tazwij, hii ni dalili ya kuwa utaoa au utaolewa. Akasema wa mautu tazwij, na ukiota ndoto kwamba wewe unaoa au unaolewa, basi dalilu ala talaq, basi hii ni dalili kwamba wewe utaachwa, iwe ni mwanamume utaacha, mwanamke utaachwa. Kwa ukiota ndoto kwamba unakufa kifo cha ghafla, maana yake kama ni mwanamume utaoa, kama ni mwanamke utaolewa. Lakini ukiota ndoto kwamba unaoa au unaolewa, basi tambua kwamba mwanamume utaacha na wewe mwanamke utaachwa. Kwa hizi ndio tafsiri za ndoto ambazo zipo katika vitabu vyetu. Sawa, akasema fa inna bil mauti, kwa sababu ndoto ya mtu anayeota kwamba anakufa, sawa, taqa'u alfirqatu, inapelekea kutengana. Yani ukiota kama umeoa kisha ukafa, basi inapelekea kutengana. Kwa ukiota ndoto hii, basi tafsiri yake ujue kwamba ndo hiyo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, ajalie hizi ndoto ziwe za kheri na ajalie ndoto nzuri, basi ziwe ni ndoto za kweli, ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.